Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television, mimi binafsi niite Meshak na kudondoshea exclusive interview nyingine Monica au aka Msukuma wa Masanja akiwa na rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmependeza.
Tunashukuru sana.
Mnaliongeleaje tamasha la leo hii?
Kwa ujumla tamasha ilikuwa zuri, tunamshukuru Mungu. Yale ambayo tuliyategemea kwa kiasi kikubwa yamesogea. Yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ilikuwa zuri.
Unalizungumziaje tamasha hili Mama Monica, sijui sema Mama Monica.
Ukipenda unaweza ukaniita Mama Clelia, Mama Msukuma, Mama Masanja, sio mbaya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tamasha la leo tumemwona Bwana, hatukutegemea. Yaani kila ambacho tulikuwa tunatamani kiwe kwa kiasi kikubwa, kwa kweli kimefanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Mmebarikiwa na mwimbaji gani sana wa nyimbo za Injili?
Waimbaji wengi ni baraka. Waimbaji walikuwa ni wengi sana. Tumebarikiwa na nyimbo zote walizoimba mahali hapa. Mungu awabariki kwa kweli.
Mmejifunza nini?
Ya kujifunza ni mengi, lakini kikubwa tumeona jinsi ambavyo watu wameweza kuadapt moyo wa kutoa. Kwa nature hili kanisa tuna sadaka nyingi, tuna utoaji mwingi, lakini tumeona hata wageni wamekuja wameadapt hicho kitu. Kwa utoaji ulikuwa ni mzuri, watu wamechanga kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tamasha, theme kubwa ya tamasha ilikuwa ni kuchangia kwa ajili ya kuhama kwenda Mbezi, kutoka Jangwani kwenda Mbezi kwa ajili ya kanisa lingine. Kwa hiyo hiyo kampeni tumeenda nayo kwa kipindi kirefu. Tukafanikiwa kupata milioni 100 za kwanza, tukalipia uwanja na tukaja na hii kampeni nyingine kwa ajili ya kulipia milioni 100 ya awamu ya pili. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta hiyo pesa. Kwa hiyo kuanzia mgeni rasmi, wageni walioalikwa, washirika, flow ya pesa ilikuwa nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Wamejitolea.
Watu wamejitolea, ni sadaka kwa ajili ya kanisa.
Kanisa hilo mnalijenga sehemu gani?
Mbezi Juu.
Sijui. Na chanzo cha kuhama hapa Jangwani ni nini?
Mbezi Juu, yes. Ni mafuriko, tulikuwa na challenge ya mafuriko kwa kipindi kirefu toka tunahamia hapa. Ilikuwa ikifika wakati wa masika ni mafuriko. Kwa kinachotuondoa ni mafuriko.
Na je, yawezekana alikuhusu hili swali au hivi wakati wanaanzisha hili kanisa mpaka kulijenga walijua hakuna mafuriko mpaka wamekuja kuhamia na kwanza leo hii wanaondoka? Haya mafuriko yameanza kwa kipindi gani labda?
Kama tunavyofahamu nature ya Jangwani ni mafuriko, lakini kwa kipindi cha kwanza haikuwa sana kama ilivyo sasa. Kwa sababu tumehamia tuna zaidi ya miaka 10 hapa. Lakini mwanzoni haikuwa kiasi kile, kwa sababu hata miundombinu ya hapa Jangwani hakukuwa na majengo mengi na nini. Lakini jinsi muda unavyozidi kwenda, kuna majengo, kampuni kubwa, ukanda wote wa Mto Msimbazi, majengo yanajengwa mengi, kwa hiyo inazuia maji kutiririka kwa haraka, ndio maana mafuriko yanaongezeka. Kwa hata ukiangalia miaka iliyopita mafuriko yalikuwa ni kiasi, sasa hizi yanazidi mpaka hii ground floor yote inafunikwa maji.
Tunajua ni rafiki yake wa Monica, mke wa Masanja mkandamizaji.
Yes. Ndio.
Unapenda kitu gani kwake?
Ni mtu wa watu. Ana moyo mweupe, lakini pia si niseme ni mnyenyekevu. Yaani ni mtu, si niseme yuko nisiseme yuko kawaida. Yaani mtu ambaye anaweza akakopa, yani yuko kawaida, ni mtu wa watu, anaishi vizuri na watu, ndio uzuri wake. Yes.
Ameshawahi kukuambia kitu ambacho kimemliza?
Yes.
Kitu gani?
Siwezi kukisema hadhara.
Unaweza kusema.
Yes.
Je, wakati ana ujauzito, najua ni rafiki yake wa karibu.
Yes.
Wakati ana ujauzito alikwambia anaombea apate mtoto gani au anapenda apate mtoto gani?
Mwanzoni, unajua ukiwa mwanzoni, mimba ikiwa ya kwanza huwezi kusema sana, japo utakuwa na hamu na huyu, lakini yoyote ambaye anakuja utamwaccept kwa sababu ni mtoto wa kwanza.
Monica anakunywa?
Sijawahi kumuona.
Anywi maji?
Maji anakunywa, nifikiri kunywa pombe.
Eh bana, exclusive interview kama hii binafsi niite Meshak, tulikuwa pande za Mito ya Baraka hapa hapa Jangwani. Ni kanisa linaloinua waimbaji wa nyimbo za Injili wa kimataifa na wa kitaifa pia.
Masanja Television.